Katika dunia kila mmoja ana mazuri yake, lakini pia na mabaya yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye suala la utawala, kuna mazuri na mabaya ya kila kiongozi. Lakini pia hata kwenye suala la burudani, yani mziki, kuna mazuri na mabaya ya kila msanii. Leo nataka nimzungumzie msanii Diamond Platnumz ambaye ni msanii nguri na ni msanii mzuri na ni msanii ambaye ana change au anabadilika kutokana na nyakati zinavyobadilika. Kikubwa ambacho nataka tumzungumzie msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye amefanya vitu ambavyo vingi, ameweza kuonyesha vipaji kwa watu wengine ambao walikuwa wanaonekana hawana thamani. Nataka nianze kwa kusema kwamba Diamond ndiye msanii peke yake aliyeweza kuonyesha na kuibua vipaji vya mafotografa, yani wapiga picha na wanaoshuti video kwa ajili ya vipande au kwenye masherehe au kwenye matukio wanayokuwa wakifanya wasanii. Mfano mdogo, msanii ambaye fotografa au mpiga picha wa kwanza ambaye amekuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Kifesi. Amemuinua Kifesi na tokea hapo thamani ya wapiga picha imekuwa kubwa nchini Tanzania, hususan kwa kila msanii anataka awe na mpiga picha katika shughuli anayoifanya. Akienda kwenye show, basi mpiga picha na anayerekodi matukio muhimu anayoyafanya lazima hawepo. Kwa hiyo mafotografa na wale au mavideografa wamekuwa wakipewa heshima na wakiwa wakithaminiwa kwa sababu wanalipwa kutokana na kazi wanazozifanya. Huyo ni msanii Diamond ambaye ameweza na ndiye wa kwanza kufanya hivi na kufanya mavideografa na mafotografa waweze kuthaminiwa. Kama kuna msanii mwingine ambaye ameweza kufanya, ambaye aliyekuwa wa kwanza na kuibua hivi vitu, unaweza ukamtaja kwenye comment kwamba fulani alikuwa anafanya hivi, lakini mimi nimeanza na Diamond Platnumz kwa sababu ndiye msanii wa kwanza aliyeweza kufanya hivi vitu. Lakini kitu kingine cha pili ni kwenye suala la mabouncer. Sasa hivi kila msanii ambaye anakuwa akienda kufanya show, wengi wao wanakuwa wakitafuta mabouncer kwa ajili ya shughuli zao. Ni mfano mdogo tu, labda nikutolee mfano wa wasanii ambao wakiwa wameonekana pia wakitumia mabouncer na bado mabouncer imekuwa ni ajira kwao. Ukiachana pale na msanii mwenyewe Diamond ambaye alianza na Mwarabu Fighter ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kwenye kuswala lazima la kumsimamia Diamond. Na baada ya hapo kupitia Mwarabu Fighter kuna watu wengine wengi wamepata ajira na wamekuwa wakithaminiwa na kuonekana kwamba mabouncer wana hadhi kwa sababu tu ya Diamond Platnumz ambaye ndiye aliyegundua kwamba hawa watu wana thamani kubwa na wana uwezo wa kufanya mengi, wakaonekana na wenyewe katika uso wa watu. Baada ya Mwarabu Fighter katika kuwa na pamoja na Diamond, wakaja walinzi wengine wengi sana ambao wanajulikana kwa jina la wanatumia kama bodyguard. Na hapo utaona wasanii wengine mbali na Diamond, kuna wasanii wengine ambao wakitumia walinzi kwenye shughuli zao, hasa kwenye sehemu muhimu sana ambazo zinahitaji ulinzi na usalama, basi wanakuwa na walinzi au mabodyguard. Kuna msanii mwingine ambaye amekuwa akitumia, japokuwa amekuwa katika hiyo lebo. Kuna msanii Rayvanny na amekuwa ameonekana kuwa na mabouncer wengi. Mbali na Rayvanny, kuna msanii mwingine ni Harmonize ambaye ameonekana na mabouncer katika shughuli zake nyingi zote za muhimu akiwatumia na akiwa nao, na si kwa ubaya. Hii yote ni kwa sababu ya thamani ambayo ameifanya Diamond kwa hao watu, basi na wao wamekuwa wakijipatia chochote na kupeleka kwenye familia zao na watoto wanaenda chooni. Kwa hiyo huyo ni Diamond pekee ambaye aliweza kuvumbua na kujua kwamba hawa watu wana thamani na wanahitaji nguvu, wanahitaji kuthaminiwa, wanahitaji kufanya kazi yao kwa weledi na kwa sababu wana uwezo mzuri. Basi mtazamaji, huyo ni msanii pekee Diamond Platnumz anayeweza kufanya hayo yote.
Lakini kitu kingine ambacho amekifanya msanii Diamond Platnumz ni kuwa na kuwafanya wale mavideo vixen kutambua thamani yao na kuonekana kwamba nao wanahitaji, wanathaminiwa na wana uwezo wa kupewa kitu chochote kutokana na kipaji chao. Mtazamaji, sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakitumia mavideo vixen kwenye shughuli zao, hasa kwenye swala la kuandaa nyimbo au kushuti video kwenye nyimbo zao, wanakuwa wakitumia hawa watu. Na sasa hivi ukimhitaji video vixen yoyote, lazima mtakaa mezani mpange pesa na ili mwende sawa. Basi Diamond ndiye pekee aliyeweza kufanya hayo yote kipindi cha kwanza na kuwathamini hawa watu, na baada ya hapo na wao wakaanza kupata neema nyingi tu kutokana na mchango mkubwa aliofanya Diamond. Lakini tukizungumzia swala zima la upande wa mziki kuupeleka kimataifa, usipomtaja Diamond Platnumz, wewe utakuwa basi hufuatili mziki, hata kama una upande mwingine ambao unaujua wewe, una utimu, lakini bado ukimzungumzia Diamond ni msanii pekee ambaye ameweza kufanya mziki wa kimataifa, mziki wa Bongo Flava kuupeleka kimataifa, yani kupeleka katika level za kiinternational. Sisemi kwamba yeye ndo wa kwanza kufanya korabo na wasanii wa nje, hapana, kuna wasanii wengine wengi ambao walifanya kolabo, lakini katika hizo hizo ngoma zao za kolabo hazikufika katika kiwango kile ambacho Diamond Platnumz amezifanya na zikafika kwenye kiwango kikubwa cha kimataifa. Diamond Platnumz ameweza kufanya na wasanii mbalimbali. Ukiachana na barani Afrika, hapo nikimzungumzia Davido wa Nigeria na wasanii wengine wengi kutokea Nigeria ambao kuna Tiwa Savage na wasanii wengi tu ambao amefanya nao, lakini pia bado kuna msanii wa nje au wasanii wa Marekani ambao amefanya nao kama Rick Ross, na kuna msanii mwingine ambaye ni Ne-Yo, na kuna wasanii wengine wengi tu wa pande zingine za duniani ambao amefanya nao, na huyo ndiye pekee aliyeweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Huyo ni Diamond. Amefanya ngoma nyingi na kina kundi kubwa ambalo linafanya vizuri sana na lina heshima kubwa, Morgan Heritage. Ile ni bonge moja la kundi linalofanya vyema sana katika hicho kipande chao huko Jamaica. Lakini tukizungumzia kwenye suala la kuthamini mwanamuziki, basi usipomtaja msanii Diamond basi wewe una utimu binafsi. Diamond ndiye msanii wa kwanza kukataa kulipa kiwango cha chini na baadaye akataka kulipa pesa nyingi ili kwenda kufanya show yako. Na alikuwa haogopi, anakuambia unipakie ndege, yani unilipie tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Lakini mbali na kwenda na kurudi, basi nahitaji pesa milioni 10 mezani na ndipo tuendelee kufanya shughuli zingine. Basi baada ya kuona hapo, wasanii wengine na wao wakaanza kuthamini na kujithamini wao wenyewe kwanza katika kufanya kazi zao, kwa sababu Diamond pekee ndiye aliyekuwa wa kwanza kujithamini mwenyewe kama msanii na kufanya sanaa au mziki kuwa kama kuwa biashara na kama kazi zingine, kwa sababu msanii walikuwa wanafanyishwa vitu vya kawaida sana. Mtu anaweza akaitwa kwenye show na akapewa kiasi kidogo na anaendelea na maisha, lakini Diamond alikataa, aliweka mkakati na kwamba bila kiwango fulani mimi siwezi kufanya kazi yako. Huyo ni Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine ambacho bila kukifanya hivyo, bila kuzungumzia hicho kitu, au basi itakuwa nimefanya vibaya sana. Kuna swala la wachezaji katika video, yani madancers. Diamond pekee ndiye aliyeweza kuinua vipaji vya vijana wanenguaji au madensa kwenye video au kwenye show. Hapa kuna watu wengi sana ambao wamejiajiri au wameajiriwa kupitia hii swala la unenguaji wa jukwani au unenguaji kwenye video.
Akina Mose Iyobo ndio aliokuanza nao, lakini amekusanya watu wengine wengi. Mbali na hao, kuna watu wengine wengi wanafanya kazi. Baada ya kuona unenguaji ni dili, basi amewafanya watu wengine kuwa inspire na kuanza kufanya hivyo, na wasanii wengi wanatumia wanenguaji kwenye show zao. Lakini hayo yote ndiye msanii, hayo yote aliyeweza kuyafanya na kufanya hivi vitu vyote, kufanya vipaji vya watu, kufanya vipaji vya watu kwenda kwenye suala la kulipwa, ni msanii peke yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameweza kuinua vipaji na kufanya ajira kwa mafotografa na videografa. Ameweza kutoa ajira kwa mabouncer, ameweza kutoa ajira kwa mavideo vixen, ameweza kutoa ajira kwa wanenguaji au madancers. Lakini ameupeleka mziki kimataifa, lakini pia amefanya thamani ya msanii ionekane ni kubwa, na ni mtu pekee aliyeweza kufanya hayo yote, na mpaka Tanzania ikaonekana ikajua kwamba kumbe mziki ni pesa, na wasanii wengi sasa hivi wanapambana watoe kazi nzuri kwa sababu wanajua mziki ni pesa. Mwanzilishi na wa kufanya hayo yote, mabadiliko makubwa mazito yote aliyoyafanya ni msanii pekee Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania. Kama una lolote, toa maoni yako kwenye comment hapo. Nikuage kwa kusema ana nikuache kwa kusema bye bye.